Vida. Wakati tunaombewa hapa, nilisikia kama nimeshikwa, yani mwili yani umeshikwa, lakini baadaye nikasikia sauti inasema nimekuvua kivuli.
Sauti inakwambia
Nimekuvua kivuli.
lini hiyo?
Leo.
Okay, sauti imemwambia nimekuvua kivuli. Kwa hiyo ulikuwa umevalishwa kivuli, ulikuwa umechukuliwa, si ndio? Au hilo hujui?
Sijajua kwa kweli, ila kuna siku
Okay, kuanzia ehe. Ndio.
nilikuwa nimelala nikaona na yani mimi mwenyewe nimejigawa, nimekuwa mara mbili, nikatoka, yani nikawa nimelala lakini nikaona nimeamka.
Eh?
Nikawa nimelala lakini nikaona nimeamka, lakini mwili mwingine umebaki chini, mwingine unatembea.
Ehe. Unaelewa maana yake? Msikilize mama. Geuka. Msikilize mama anakupa maana yake hapo.
Kuna mtu alikuwa na umeelewa?
Kanisa mmeelewa? Makofi kwa Yesu.
Yaani kuna mtu alikuwa anawanga, unaenda kuwanga wewe na unaonekana wewe kabisa. Unaweza ukapata sifa kwamba ni mchawi, umenielewa? Maanake kuna mtu alikuwa analoga kupitia wewe. Hata mtaani unaweza ukajulikana wewe ni mchawi, kumbe kuna mtu anayekutumia wewe, umenielewa? Tuendelee.
Kwa hiyo nishukuru Mungu kwa hiyo aliyonitendea.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.